Nachotaka kuambieni waandishi, jana majira ya saa 8 usiku na madakika kadhaa, vyombo vyetu vya usalama vikiongozwa na TAKUKURU hapa wilaya ya Nzega walikamata ambao watu wanahisiwa nafikiri ni wagombea au ni mgombea, walikamata gari ikiwa na shilingi 16,530,000. Lakini usiku huo vyombo vyetu viligundua kwamba hiyo gari imepakiwa sehemu mtaa mmoja hapa mjini, mtaa unaitwa mtaa wa Msoma. Wananchi au wajumbe ambao wanaohisiwa ni wajumbe wa mkutano unaohusika kesho kwenye kura za maoni, wanaenda mmoja mmoja kule ndani, wanapewa hela, wanaondoka. Kwa vyombo vilivyogundua vikavamia eneo lile, hao watu wakakimbia, lakini baadhi walikamatwa. Walivyokimbia wakafanya upekuzi na hao waliokamatwa wakafanyika upekuzi, wakakuta hela shilingi 16,530,000. Wao waliokamatwa wametaja mgombea mmoja ambao vyombo vinamtafuta bado amekimbia, lakini natoa wito aripoti kwa sababu anajijua. Na vyombo vitamkamata, hana pa kukimbilia. Vitendo vya rushwa havitakiwi, ni makosa, na kila mmoja anajua, kila mgombea anajua kutoa rushwa ni kosa. Sasa hatutaki sisi watuchafulie mkoa. Nazidi kusisitiza kwamba tupo serious na jambo hili na tutawakamata. Na mimi naelekeza pia vyombo vya ulinzi na usalama vikiongozwa na kamanda wa TAKUKURU wa mkoa huu wa Tabora vikamate yeyote ambaye atajihusisha na vitendo hivi. Tumekamata hao usiku. Hebu imagine usiku wa manane, saa 8 usiku. Huo ni uhalifu kama uhalifu mwingine, sababu tunategemea watu wamelala wapumzike, wafanye waamke asubuhi waendelee na shughuli zao, lakini tunakuta vyombo vya ulinzi vinavyofanya shughuli yao wanakutana na watu, unaweza ukafikiri ni majambazi, lakini huwezi kujua ni jambazi, huwezi kujua wakati huo mtu nini kitatokea. Kwao wataendelea kutimiza majukumu yao. Na kwa taarifa leo usiku ambao wapo wagombea wanaojiandaa wanasema watafanya finishing. Finishing maana yake waandishi kwamba wamejiandaa kutoa rushwa ya mwisho. Wanasema finishing, labda alikuwa anatoa 50, sasa finishing amejiandaa kutoa 100,000. Kwa wote ambao wamejiandaa kufanya hilo jambo watafanyia wapi? Taarifa tunazo. Sasa mimi sitaki tufike huko, tutawakamata. Na nimeelekeza akamatwe mtu yoyote pasipo kuwa na excuse ya mtu, kwamba wote watakaoonekana ni wahalifu na wakamatwe kama wahalifu wengine. Sasa mimi niwaombe tu wagombea wote katika mkoa huu, badala ya kusema leo usiku hawatalala wanajiandaa kufanya finishing, na waomba kabisa walale wapumzike, kesho wakapige kura. Habari za kuingia kwenye migogoro hii ya kuanza kusema kwamba umekamatwa umeonewa, sisi hatutaki kuonea mtu na hatutaki kumbeba mtu. Kila mmoja atashinda kwa namna alivyokuwa amejiandaa, lakini sio kwa mazingira ya rushwa ambayo serikali imekataa na rais amesema wazi kwamba hataki kusikia vitendo hivyo, lakini na chama kinakemea kila siku. Kwa hiyo mimi naomba wananchi wa mkoa wa Tabora na wagombea wote wajihadhari na jambo hili. Nimeelekeza vyombo vya ulinzi na usalama ndivyo ambavyo havitalala leo. Wagombea ikifika saa 1 kila mmoja akalale nyumbani kwake. Yeyote tutakayemkuta hatutakuwa na msalie mtume. Sasa huyu leo huyu ambaye tumempata hapa Nzega, tutaanza naye huyu na hao watu wake ambao walikamatwa tutaanza nao. Sababu tukianza kuleta mizaha midogo midogo hii itatufikisha mahala pabaya. Kwa hiyo nazidi kuwasisitiza na waombeni na waelekezeni wale ambao wanajua wanagombea leo, ikifika saa 1 saa 2 usiku akae nyumbani kwake na alale. Habari za kusema utakesho nafanya finishing, utafanya finishing na vyombo vya usalama, tusije tukalaumiana. Lakini takribani waliokuwa na hisia walikuwa kama 40, wengine walikimbia, watano hivi sita walikamatwa ambao wameenda kuhojiwa TAKUKURU hapo na bado wameshikiliwa. Sasa huyu ambaye ametajwa aliyekuwa nao kiongozi wao ndio vyombo vya usalama vinamtafuta, naamini vitamkamata ama ajisalimishe mwenyewe kwa sababu anajua, na tumewaambia hao watu wake ambao wamekamatwa wamwambie aende ajisalimishe polisi.
Na TAKUKURU bado wana deal naye, naamini watamkamata sio.